Haya, sawa.
Tayari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu watazamaji wa pendwa ya Alhidaya, tuko hapa Handeni katika mkoa huu wa Tanga hapa nchini Tanzania, na hapa unaponiona ni nyumbani kwa mzee wetu Raisul Jalsa, mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA wilaya Handeni, lakini vile vile mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, yani mjumbe wa BAKWATA halmashauri kuu ya taifa, mzee Alhaj Sheikh Saidi Ngole. Kwanza mzee, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Madhumuni ya kuja hapa ni kwamba mzee wetu mwenyekiti wa wilaya katika siku hizi chache imesikika kwamba ana maradhi. Labda sasa kwa niaba ya watazamaji ambao kwamba hawajahudhuria kwako mzee kukuona, ungependa kuwaambia nini? Kwanza huu ukweli wa jambo la maradhi, ukweli wake ukoje na una kitu gani cha kuwaambia watazamaji? Karibu, tafadhali mashukuru.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza mimi ni washukuru, nikushukuru wewe binafsi na nishukuru ofisi yangu kwa namna ambavyo tumeshirikiana.
Naam, naam,
Mimi nina maradhi nimekuwa sikuwepo ofisini kwa muda wa mwezi mmoja hivi, naumwa, nasumbuliwa na tumbo, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu inaleta unafuu.
naam, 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 tayib, Allah, naam, ewa Allah,
Lakini nishukuru kwamba kwa muda wote niko hapa, wenzangu hamkunitupa mkono, mnanitembelea, mnanijulia hali.
naam, Allah, Allah, naam,
Kubwa mimi ninachokiomba ni dua, lakini kwa sasa hali yangu mahali ilipofikia, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anaweza akaleta nafuu.
naam, naam, Rabbi, naam, naam,
Kubwa ninachokiomba ni dua kutoka kwenu, kwa sababu haya tunayoyapitia haya ni mapito, na sisi lazima tuugue.
naam, Allah, Allah, mashallah, asante sana.
Hata ugua nani kama sio sisi? Kwa hiyo kuugua sisi kwetu ni ibada, ili tuweze kurejea vizuri kwa Mwenyezi Mungu.
Naam, tayib.
Kwa hiyo asante sana Sheikh.
Asante sana. Labda mzee Sheikh mwenyekiti, wewe sisi tunakuita Abal Hikma kwa sababu ya zile hikima zako pamoja na maradhi yako, lakini huwezi kuondoka hivi hivi, lazima uachie usia viongozi walio chini huko katika kata, lakini katika wilaya nyingine pia unaweza ukawachia neno kuhusiana na namna ya uendeshaji, wanatakiwa waweje katika madaraka yao hivi, yani usiondoke hivi hivi, kwa sababu wewe ni katika watu ambao tunakutazama. Tayib, naam, naam,
Kikubwa kabisa ni kushirikiana, kushikamana. Moja kati ya nguzo kubwa ya uongozi ni umoja.
Ewa, naam, naam,
Pale tunapokosa umoja, wale tunaowaongoza wanakosa kitu cha kuiga kutoka kwetu. Ili sisi tuwe viongozi, lazima sisi wenyewe tushikamane.
masha, naam, naam,
Ule umoja wetu, ule mshikamano wetu, ndio wale tunaowaongoza wanapata kitu cha kuiga.
tayib, naam, naam,
Leo hii dunia yote hii tunapiga kelele juu ya maadili ya watoto, lakini lazima tufike mahala tuone chanzo chake ni nini.
naam, naam, naam,
Kwa nini ifikie leo ndio tufike hapo? Na sisi wenyewe kama wazazi, kama walezi, kama viongozi wa dini, lazima tutazame mahala gani tumepakosea.
naam, mashallah, naam,
Na mahala pakubwa tulipopakosea ni kuacha kufuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
naam, sallallahu alaihi wasallam, naam,
Mtume amefundisha namna ya kuishi na wazazi, amefundisha namna ya kuishi na jirani, namna ya kuishi na watoto, namna ya kulea watoto.
naam, naam,
Leo mahala tulipofikia, mtoto anaweza akasema neno lolote bila woga, lakini neno lile kalipata wapi?
mashallah, naam,
Sisi wazazi tukoje? Leo si ajabu mzazi akamuita mtoto nguruwe, si ajabu mzazi akamuita mtoto mbwa, si yani jina lolote, lakini akitaka kumsifia anamuita simba, yani bado hamjengi.
mashallah, naam, ewa,
Kwa hiyo mimi ninachokishauri, kwanza tushirikiane, lakini katika hili la kupiga kelele juu ya maadili ya watoto, na si wenyewe tujitazame.
naam, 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 naam,
Mimi mpaka umri huu nimefikia, sijawahi kumuona babangu na mamangu akutukanana, lakini tuangalie tunaishije katika majumba yetu.
naam, mashallah, naam, naam,
Mama akiamua yamtoke maneno anamtoka anavyotaka, baba akiamua yamtoke maneno anamtoka anavyotaka.
mashallah,
Watoto wetu sasa wanajifunza nini kutoka kwetu?
naam, naam, naam,
Sasa sisi kama viongozi wa dini, cha kwanza ni kushikamana, lakini kuwafundisha watoto maadili mema.
naam,
Na sisi walimu wa madrasa tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba wale wachache wanaofika tuwajenge, tuwatengeneze, ili tuwaache mahala salama na dini tuweze kuiacha mikono salama.
naam,
Mimi niwapongeze sana walimu wa madrasa.
naam,
Kwanza mnafanya kazi kubwa sana.
naam,
Asilimia kubwa ya vijana mnaowasomesha wanakuja wenyewe kwenye madrasa.
mashallah, ewa,
Mnakosa hata ule ushirikiano inapotokea kumwambia ina, lakini kwa sababu kazi yenu ni kufundisha, najua mnafanya kazi nzuri, lakini kikubwa kwa viongozi wa baraza letu ni kushirikiana, kushikamana, kufanya kazi kwa pamoja, kupendana, kuondoa yale makando kando kwamba BAKWATA kazi yao mkugombana.
Naam. Mm. Naam. Mm.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Bila shaka watukufu mmefaidi. Huyo ndio tunamuita sisi Abal Hikma, na wote mmenikubalia kwa sababu namna alivyokuwa akiyapangilia mambo na usia wake mzito ambao kwamba amehusia kwamba watu washirikiane, washikamane, lakini vile vile akazungumzia kuhusiana na jambo la maadili kwamba lazima kila mmoja ahakikishe maadili yanakwenda vizuri, uchungaji wake anauweka vizuri. Usiishi na watoto wanavyotaka, lazima uwajenge. Kwa macho haya yatoshe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa. Umeshagusa.